Uchaguzi kwa dua. Tuanze na mama yule ambaye atatuendeshea dua kwa dini ya Wakristo. Mmoja wapo jiteue basi aje awakilishe.
Watoto wako Mungu wa rehema, wa kike pamoja na wa kiume, Mungu tumeinamisha vichwa vyetu kutambua uwepo wako. Tazama neno lako linasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu wetu, tuko na wagombea, lengo letu ni kuchagua mamlaka. Mungu, hata kipindi kile kulikuwa na mamlaka. Mamlaka yetu amesimama katibu wa mkoa, ndiye mamlaka kuu kwa mkoa wa Njombe, lakini kitaifa iko mamlaka kuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mungu, tunaomba sasa utusamehe kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, ili tutakapoingia Mungu kwenye uchaguzi, vijembe vile vya nje tukiviacha nje, Mungu ndani tutasaidika. Ninaweka wagombea wote mikononi mwako bila kujali unene, wembamba, urefu, weupe. Mungu wa rehema, wote kwako ni wamoja. Ninakusihi Mungu ukapate kuwasaidia kulingana na matarajio ya mioyo yao. Atakayekosa, Mungu wa rehema, utakuwa umemchagua mmoja ambaye atakuwa kiongozi. Tengeneza mioyo yao Mungu wa rehema, waimarishe katika utukufu wa jina lako. Mungu atazame wote. Msimamizi wa uchaguzi huu Mungu wa rehema yuko mkuu wa wilaya kutoka Makete. Mungu ni mamlaka uliyoiweka, kamtie nguvu mfalme wa falme, akasimamie kwa uhodari kama ilivyokuwa kwa Musa na Yoshua na Haruni. Kwa uweza wa jina lako Mungu wetu, tunamkabidhi katibu wa UWT mikononi mwako. Kujua uso wake Mungu, kujua moyo wake mfalme wa falme, kamtie nguvu atakapokanyaga nyayo zako Mungu akanyage kwenye nyayo zake, ili Mungu tutakapomaliza uchaguzi huu, kwani Mungu akipongezwa katibu wa UWT mkoa kwako itakuwa vibaya? Hapana Mungu, itakuwa ni vizuri. Mungu kamwongoze, kamtie ujasiri kwa uweza wako na nguvu zako jemedari, tunakabidhi yote mikononi mwako. Tembea kila kona, weka walinzi wako, weka malaika zako. Mikaeli fanya kazi, Rafaeli fanya kazi, na wewe Gabrieli, kama kuna matatizo huko ndani hapa, hata hapa ndani, tupe habari, tuambie mambo hayajakaa sawa au yamekaa vizuri. Yote ni kwa utukufu wako Mungu. Tunaomba haya yote, anza pamoja nasi uchaguzi huu kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba Mungu wetu, tukiomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Rahman Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi mikononi mwako uchaguzi huu ya Rabbil Alamin. Tunakukabidhi sisi wote tuliokuwa tunagombea. Mola, tunakuomba na wajumbe waliotoka sehemu mbalimbali. Ee Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi uchaguzi huu mbele yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
CCM oye! Basi baada ya dua sasa nikukaribishe mwenyekiti uweze kutufungulia mkutano huu, tuendelee na taratibu, lakini pia uokoe muda, muda umetuacha sana. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Wasaidizi katika uchaguzi huu, katibu wa mkoa wa UWT, wagombea wenzangu mlioko hapa na wajumbe wenzangu, CCM oye! Kubwa niseme kwamba tumekuja kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye kufuatana na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Mkurugenzi wetu wa uchaguzi katuasa mengi, tuchague viongozi ambao wataipeleka jumuiya yetu mbele, ambao ni waaminifu katika chama chetu cha Mapinduzi. Niombe wote tu waaminifu. Mimi Scholastica Kevela huwa sina maneno, huwa nasema maneno kidogo, kazi zaidi. Naona mwenyekiti wangu wa mkoa kaingia, sijui kama itifaki inaniruhusu niendelee kuongea. Asante. Basi mimi binafsi niwatakie uchaguzi mwema. Naifahamu nikiwa mwenyekiti wenu kwa muda kidogo, tumefanya kazi wote zile ambazo zimeweza kufanyika, na leo ni wakati tena wa kuchaguliwa. Tuko wagombea wengi, lakini na mimi ni miongoni mwa wagombea. Kama mtaniona ninafaa, nitaomba mnipe kura zenu za ndio. Lakini kwa nafasi hii kubwa ni kufungua mkutano. Basi nisiwe na maneno mengi, naambiwa niokoe muda. Kwa heshima na taadhima, naomba nitamke kwamba mkutano umefunguliwa.
Ambayo unamaliza muda wako, ndugu yangu Jason Mwamwala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ambaye nawe unategemea kumaliza muda wako, ndugu yangu Julius Peter, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, wajumbe wa baraza UWT pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu huu tulionao wa UWT. Kipekee kwanza tumshukuru Mungu, Chama cha Mapinduzi kutuamini mimi na mwenzangu hapa katibu wa CCM wa wilaya ya Njombe kuwa wasimamizi wenu kwenye uchaguzi huu. Tunaamini ya kwamba tutatenda haki kama kanuni zinavyotaka, lakini vile vile wasimamizi wenzetu wa mkoa wenyewe tunawashukuru sana. Tunaamini tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba jukumu hili tunalimaliza vizuri. Sasa kabla sijaendelea na mambo mengine, kwa sababu tunatakiwa kuchagua mwenyekiti wa muda, nikuombe mwenyekiti sasa kwa ridhaa yako nikukabidhi maiki hii ung'atuke rasmi pamoja na kamati yako yote ili utupe nafasi ya sisi kuendelea.
Asante sana msimamizi mkuu wa uchaguzi. CCM oye! Nafasi yangu kubwa hapa ni kung'atuka ili akae mwenyekiti atakayeendesha mkutano huu, simamia. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wenu pamoja na kamati yangu ya utekelezaji na mjumbe wangu wa baraza, naomba tutamke tunang'atuka rasmi.
Asante sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti tunapenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia, tunampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia. Ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu.
Uchaguzi huu, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenyekiti wangu yupo mzee Mwamwala, msimamizi mkuu, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Njombe, Dasi kutoka Makete, katibu wangu na kamati ya utekelezaji, wajumbe CCM oye!
Wajumbe, naomba tutulie.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Scholastica Christian Kevela. Nilikuwa mwenyekiti wenu kwa kipindi cha mwaka kadhaa. Nilimpokea dada yangu Rosemary Rwiva. Sasa niseme kwa muda mfupi kwamba pindi tangu mmenichagua niliwaahidi vingi. Kimojawapo nilichoahidi kwamba ni kuhakikisha Njombe akina mama tunang'ara kiuchumi. Kuhakikisha hilo nilipita wilaya kwa wilaya kufanya ziara na hamasisho la kiuchumi. Tuliweza kuunda vikundi vingi vya kiuchumi. Kuna Kuku Samia Group, Majaliwa Kuku Group, Scholastica Kuku Group, na wilaya zote kulikuwa na majina kadhaa wa kadhaa. Na imani vile vikundi vinaendelea kufanya kazi, na nilitoa mtaji kidogo kuhakikisha Vile vikundi vinafanya vizuri kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, siasa na kijamii. Na pia nikasema kwamba tunaanzisha kiwanda cha sabuni aina zote. Nataka niwape taarifa wajumbe wangu kwamba kwa muda huo kidogo, pamoja na viongozi wenzangu wa mkoa, nikiwa kama mwenyekiti, tumeweza kupandisha jengo, limekwisha. Na sasa kwa sasa hivi ni kura yenu kwamba mpeni kura Scholastica ndio niweze sasa kukamilisha mwaka huu. Mpango mkakati mkinipitisha ni kuhakikisha kiwanda kinakwenda kazini, na jina ambalo nategemea taliweka pale ni Njombe Soap Industry na jina la sabuni Mama Soap, kuhakikisha tunataka Njombe na kina mama wa Njombe tuweze kutumia sabuni zetu ambazo tutazalisha UWT. Na pia mpango mkakati mwingine, nitafanya ziara wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, kuhakikisha kwamba sisi akina mama tunajikomboa kiuchumi, tukiamini kwamba ukimkomboa mwanamama umeikomboa jamii nzima kwa ujumla. Na pia tutapita kueleza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambazo amezifanyia taifa hili. Kwa hiyo
Novemba 16 mwaka 2022, Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Njombe ilimchagua kwa kishindo Bi Scholastica Christian Kevela kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hiyo inakuwa ni awamu ya pili kwa Bi Scholastica Kevela kushika nafasi hiyo ndani ya wana UWT mkoani Njombe, hatua inayoleta taswira kuwa utendaji wake ndani ya jumuiya hiyo katika kipindi kilichopita ulileta tija kwa wanajumuiya wenzake na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Wahenga wana usemi wao usemao, mliookota naye kuni ndiye mtakayeota naye moto pamoja. Hii inadhihirisha wazi kuwa katika kipindi cha uongozi wake uliopita, Scholastica aliokota pamoja kuni na wajumuiya wenzake, na ndo maana hata sasa bado wangali pamoja wakiendeleza majukumu yao ya kukitumikia Chama cha Mapinduzi CCM.
moja kina mama rasmi sasa mkoa wa Njombe. Napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu wa kishindo, kwa sababu si kazi nyepesi, chaguzi ni chaguzi, lakini nimeshinda kwa kishindo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana wajumbe wangu wote wa mkutano mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru kamati kuu na halmashauri kuu kurudisha jina langu, manake kuja kuwa mgombea ni mchakato. Kwa kweli nipende kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kuniamini kwamba mimi Scholastica Christian Kevela naweza nikaongoza mkoa wa Njombe kwa maana ya umoja kina mama. Nashukuru sana chama changu.
Wenye chama chao wanasema CCM itajengwa na wana CCM wenyewe chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni mikakati mipya ya mwenyekiti huyu wa UWT mkoa wa Njombe na wito kwa wana CCM wote waliopo madarakani na wale waliopo chini yao.
Mimi nikiwa kiongozi wao mkoa na waahidi huduma zilizotukuka. Mimi Scholastica nasema maneno kidogo, kazi zaidi. Tulikuwa na vitu vingi vipaumbele ambavyo tumewaelezea wananchi wetu kwamba tuna mpango wa kujenga kiwanda cha sabuni ambacho jengo liko tayari. Mwaka huu sasa ni kukamilisha kununua machineries ili uzalishaji uweze kuanza. Lengo letu kubwa ni kumwezesha mwanamke aweze kumiliki uchumi, kwa sababu ukimwezesha mwanamke umewezesha taifa zima kwa ujumla. Ukizingatia kwamba nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na Rais mama mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan ameshikilia pale juu. Sasa mimi niseme kwamba wanawake wote nchi nzima tukiongoza na mkoa wa Njombe tunasema Samia Suluhu Hassan mitano tena, na tumwahidi Njombe tunamsaidia kukoroga lile jungu kuhakikisha wanawake hatumwangushi.
Mmezungumza kwenda kuvunja makundi. Nataka kufahamu mwenyekiti, kwa hili umejipangaje? Kwa sababu tunaamini kuna watu ambao hawajakupa kura, lakini kuna mgombea mwenzako amegombea pamoja.
Niseme kwamba ukiwa mgombea kila mtu anaweza kuongea vyovyote, lakini ukishashinda tayari unakimbiza bendera ya Chama cha Mapinduzi. Aliyekupigia kura na asiyekupigia wewe kama kiongozi ni mama wa wote. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba Njombe hatuna makundi, wapiga kura wangu wote wamefurahi, na hata wale ambao kura hazikutosha wamefurahi na wameahidi ushirikiano. Kwa hiyo niseme tu Njombe kwa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UWT hatuna makundi, yamevunjika rasmi. Sasa ni kuchapa rapa mbele kwa ajili ya kukijenga chama chetu cha Mapinduzi.